Naam.
Mambo vipi?
Eh bwana, mambo wewe Movit. Kaa nyuma sasa.
Wewe ni bodyguard wako?
Unaruhusu kukaliwa nyuma, unakaliwa nyuma.
Njoo kaa nyuma. Mlinzi. Mlinzi ni pesa. Pesa.
Nikae nyuma.
Kaa nyuma hapa.
Bodyguard.
Tulia. Bodyguard. Yes. Mtu wa Simba unakaaje peke yako ukakosa hata kajitu kama yako nyuma?
Matokeo amepokea.
Tulia hapa.
Bwana Zai, mkiwa unaendelea na interview mumkumbushe leo ilikuwa ni mechi ya Tanzania.
Why between my interview you are passing around?
Ngoja kwanza. Leo ilikuwa ni mechi ya Tanzania.
Why are you passing around?
Hii sanda ndio maana unatutia mikosi.
Naomba ulinzi.
Sanda zinavaaje katika mechi za taifa?
Hamna askari hapa. Na hamna askari.
Hii ni mechi ya nchi blaza. Sanda inahusika vipi hapa?
Alitakiwa avae jezi ya national team.
Sio jezi zetu.
Why are you interfere between around my interview?
Vaa jezi. Endelea na maswali. Siku nyingine uje.
Kaa nyuma hapa, wewe ni bodyguard. Nitakuwa sikulipi. Nauli una.
Movit usharuhusiwa kukaa
Eh bana, nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia niko poa, niambie.
Vipi matokeo mmeyapokeaje kwanza? Mchezo wa kwanza tukitoa sare.
Mechi ya kwanza tumetoa sare, lakini mimi bahati nzuri nimeangalia mpira na nimefurahishwa kwa namna fulani, kwa sababu bwana, ukiangalia kabla hujaanza kulalamika kwanza tuangalie tu timu yetu imeingia kambini, yani imeingia kambini muda gani, makocha, wachezaji wenyewe wamekusanywa, kwa sababu unajua hii Taifa Stars unaweza ukaiona mbovu kwa kuifananisha na Simba na Yanga, hapo itakukwaza. Lakini ukiangalia namna kama timu inavyoanza na ukasema kwamba unahitaji malengo ya muda mrefu, basi nafikiri kuna kitu tunakitafuta na tutaenda tutakipata. Lakini kwa sasa hivi ukitoka hapo tutatoka na maneno mengi sana, ni maneno mengi sana, hasira zitakuwa nyingi. Lakini kwa matokeo haya ambayo tumeyapata na kwa uwezo wa performance yetu, mi naona pale sijaona kitu kipi ambacho kimeongezeka kwa kocha na wachezaji zaidi ya performance ya mchezaji mmoja mmoja. Ukimwangalia Ali Salim, ukimwangalia Balua, ukimwangalia, naona kuna mtu ana wasiwasi, anajua labda sitamtaja Mdasiri. Okay, Mdasiri, Faisal, watu wote wamecheza kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, sio kwamba wamecheza kwa uwezo wa kusema kwamba teamwork, hapana. Na hata ukiwaangalia wale jamaa namna walivyokuwa wanacheza, tuache ubongo bongo uswahili. Ukiwaangalia sisi tulikuwa tunapiga pasi mwisho tatu, jamaa wanapiga mpaka pasi 9. Na yani kwa asilimia 80 mpaka 90 kwa sisi tuliopiga PCM na PCB, yani tulikuwa tuna uwezo wa kupata goli moja, lakini wao wakasawazisha goli mbili. Kwa sababu walikuwa wanafanya vitu na uhakika na anacheza na relax kabisa. Yule namba 6 ni mtu anaangalia sana video zangu yule anaonekana.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ambayo umewaelezea vizuri Ethiopia na namna ambavyo kundi tuliopo na kuliangazia, unaiona nafasi ya kufuzu tena
Unaongea vizuri. Wewe una kitu. Rudia tena sijasikia.
Tafika mbali.
Nilikuwa nasikiliza matamshi. Anaongea vizuri.
Sawa, tuelezee sasa kasi ya Taifa Stars katika kundi ambalo tuliopo kufuzu hatua ya mbele.
Kufuzu kusema kweli nyama ngumu. Yaani unajua kuna namna kama ingekuwa ni mke au mume sio vizuri kumsema mbele za watu, lakini mtoto wewe mseme mbele za watu ili aweze kujisikia vibaya. Siku nyingine ajirekebishe. Timu yetu kiukweli mbovu. Yaani wadada msitoe mimba, vipaji hamna bongo. Ukweli kabisa.
Hiyo tufanyeje?
Laxy maneno.
Jamani zaeni.
Tufanyeje?
Zaeni dada zangu, zaeni, msitoe mimba. Hatuna watu, hatuna vipaji.
Kasi ya Pascal Msindo hujaiona wewe leo?
Yaani hatuna. We kuanzia namba 9 pale kwenda mbele huko. Yaani kuna muda anasemaga hivi hata mimi kwani siwezi kufunga pale.
Clement Mzize.
Yaani kuna mtu alipiga mpira ule hata kilema apige vile. Yaani sasa acha huyu katumwa huyu.
Nani huyo? Nani?
Wewe unafanya kazi wapi? Huyu katumwa huyu. Umeona sasa kazi yake?
Au ndo anagombaniwa na
Kwa hiyo yani issue ni kwamba jamani, zaeni, msitoe mimba, vipaji hatuna bongo, tunatakiwa tuwe na watu wa kucheza cheza mpira. Yaani pale unajua kaingia Mudathiri kidogo, unaona kwamba kuna timu inacheza mpira.
Kwa hiyo Mudathiri kaenda kubadilisha kitu.
Huyu naye ananiuliza mara mbili vipi?
Unakubali?
Umesema mwenyewe.
Tuongelee Simba na Taifa Stars. Usinitajie wachezaji wa timu nyingine nyingine, si wajui.
Wote wa Taifa Stars.
Who is Mudathiri?
Mtaja hapa.
Limenitoka bana.
Mlimshangilia sana kipindi cha
Amecheza vizuri, of course alivyoingia performance imeanza kubadilika. Hata chenga alizokuwa anapiga zilikuwa zinaonekana zina uhakika. Yaani wao wenyewe wataenda kumhadisia kule. Unajua kuna muda mwingine bwana tupo, yani tuseme tu kweli, sisi ndio vijana tukiongea upuzi upuzi sometime itakuwa nani. Kiukweli Mudathiri amekuja amebadilisha, Faisal amecheza muda wote amecheza vizuri. Na hata kipindi cha kwanza watu wengi walikuwa wanasema Faisal anazingua bro, alikuwa anacheza zaidi namba zaidi ya 3 yeye peke yake. Akabe angalia atoe pasi za mwisho, watu hakuna. Lakini alipokuja muda kidogo pale majukumu yakapungua, kila mtu ameonyesha uwezo wake. Yule nani aloingia, kuna mchezaji mmoja kaingia.
nani? Sina.
Kuna mtu kaingia hivi sasa hivi tuna hivi, kuna mchezaji mmoja mke wake anapika chakula nani?
Mke wake anapika chakula.
Chakula hamna mchezaji ambaye ameingia mke wake anapika chakula.
Waziri Junior.
Hivi jamani, ndio taifa letu linategemea waziri. Jamani, zaeni nyewe wadada.
Sawa. Laxy, kabla ya mchezo, jicho kubwa la Tanzania ilikuwa ni kwa Clement.